Jana ati ndoto, alikuwa na ndoto ya kukuwa askari, lakini sasa maisha yake imeharibika juu amepatiwa mimba na mkubwa wa Kiganjo. Na akakota akasema vizuri ati hata saa hii akizaa huyo mtoto atapelekea baba yake juu ni mkubwa. Ulikuwa na ndoto ya kukuwa polisi ama ulikuwa na ndoto ya kupanua miguu? Saa hii Cheruto, nakuuliza tena mara ya pili, ulikuwa na ndoto ya kukuwa polisi ama ulikuwa na ndoto ya kwenda kupanua miguu kwa Kiganjo? So unakuja kutuambia ati sasa uko na mimba ya mkubwa kwa Kiganjo. Sasa ile ulikuwa unapanua, huko unasema uko na ndoto. Sasa ile ulikuwa unasema nasikia, unasema hii. Hata mimi nauliza nikirudia. Saa ile wewe kwa wale wasichana 18, wewe ndio wa kwanza kuongea. Juu wewe ulilala na mkubwa. Amekupatia mimba. Mbona vile alikupatia mimba? Mbona huku sema hapo na hapo mimi siendi, juu umenipatia mimba, mimi nakaa hapa na wewe. Sasa umeshapatiwa mimba, wewe ndio huyo sasa umeingia kwa mitandao, unasema vile huyo mkubwa wa Kiganjo alikupatia mimba, saa ile utazaa mtoto, ati saa hiyo ati huyo mtoto ni wa mkubwa. Alafu wazazi wako wakajua ati Cheruto sasa ameenda atakuwa askari, atatusaidia. Kumbe mtoto hajaenda kuwa askari, ameenda kupanua miguu. Mimi nawaambia tu, mimi nakwambia, nasema tu, hakuna haja ya kuongea ati nini. Sasa hii hawa nini? Kuna mavijana wamejaribu kutafuta hiyo kazi ya polisi wameshindwa. Nyinyi mnakuja mnatolewa hongo, mnaenda kule, mnaenda mnapatiwa mimba huko, mnarudi tena kwa mitandao, mna expect ati sasa sisi wa Kenya tuanze kuwatetea. Mnafikiria wakina Sifuna watakuja kuwatetea, watasema sijui. Sisi tunawaambia hivi. Wewe uzae mtoto, upelekee mkubwa, usipelekee mkubwa, hiyo ni yako na huyo mkubwa wako. Si uliona uko na sura, ukasahau chenye kilikupeleka huko, ukaona miguu ndio mzuri, mkubwa akakudanganya akakuweka mimba, na huyo mkubwa hajatajwa hapo, na tena hawezi akatajwa. Ukifikiria atakuwa pale Kiganjo, sahau hivyo, huyo naye anapigwa transfer anapelekwa kwingine. So Cheruto, mimi nakwambia wewe hukuenda huku unataka kazi. Wewe huku unataka kazi. Na wewe hakuna tamaa yenye ilikupeleka huko, ilikuwa ni tamaa. Tamaa yenye ilikupeleka ilikuwa ni tamaa ya ukuwe na mkubwa. Baada ya mkubwa akakuweka mkubwa kwa tumbo. Sasa si utapeleka mkubwa Kiganjo, uko na mkubwa. Sasa huyo ndio sasa security wako kwa boma. Juu hujui kama huyo mkubwa atakuwa. Mimi nasema hao wasichana wote wenye walipata mimba hapa Kiganjo, hao wako wameenda, hapo wameenda nini? Hao wasichana wote hawakuwa wameenda training pale college, hawakuwa wameenda. Hao walikuwa wameenda kupanuana miguu huko. Sasa hivi wazazi wao ndio wanalia, pesa zimeenda, pesa zimeenda, na sasa hivi wanarudi wanasema ati sasa tutafanya. Mimi nakwambia, nasema kama nikiwa mimi ningekuwa mzazi wa huyu Cheruto, mzazi wake, unanikujia na mimba na umetoka penye tulikupeleka, at least hata ilikuwa imebaki miezi karibu kipindi wafanye pasa. Lakini angalia ati mtu anarudia mama yake na tunini na mimba, na anasema ndoto zake zilikuwa akuwe polisi. Wewe sasa ndoto yako yenye ilikuwa ikuwe polisi, ndoto yako ilikuwa ya kupanua miguu Kiganjo. Sasa wewe ishi hiyo maisha. Hata ungekuwa huku nje, ungekuwa unakula hongo. At least Mungu alipikia, umeenda, alikupikia haraka haraka, alijua ungekuwa unakula hongo sana. Ndio kwa sababu alikufungulia macho upanue miguu. Usahau na kile kitu ilikupeleka Kiganjo. So makosa si ya wakubwa. Na tena mimi nasema makosa si ya wakubwa. Hata kama watu walipatiana mimba, makosa si yao. Ndio akwambie anataka kulala na wewe, wewe ukiwa na akili timamu, mbona hukumkataza? Hukumkataza. Na uzuri ni sijui ni Mkale. Anaitwa sijui Cheruto, ni Mkale. Yeye ndiye amekuwa kwanza kupanua miguu. Sasa nawaambia wakuwa wengi. Wakuwa wengi Wakale wenye walikuwa Kiganjo wakipanua hizo miguu. Wenye walipata mimba huko wengi wakuwa Wakale. Wa kwanza ni Cheruto, ndio yeye amejitolea.
Kuanza kuongea kwa mitandao. Alikuwa anafikiria hata akiongea ati sisi wananchi tutakuja kuwatetea tuseme kweli huyo mkubwa alifanya makosa. Hakuna kitu kama hiyo. Kama mzazi aliuza shamba, akaenda akakupeleka Kiganjo, unamkujia na mimba, unatarajia sisi Wakenya tuanze kupiga mdomo tuseme ati Cheruto apate haki yake, ati huyo mkubwa hakuna. Wewe beba mimba ya mkubwa, uzae mkubwa. Juu kuna wazazi wamependa watoto wao wakuwe kule kwa ile ni, wakuwe ni Kiganjo, wakuwe hapa ni Embakasi, walishindwa. Lakini juu nyinyi mnakuja mnahongana, mnaingia, mkishaingia ni kwenda kupanua miguu. Panueni kabisa. Sisi tunawaambia ukweli na hakuna kuwatetea. Rudini na hizo mimba kwenu, mzae huko watoto, mpatie wa mama wazazi wenu gharama. Ni mkubwa gani mwenye atakupatia mimba alafu tena akuache utoke kwa kambi akurudishe? Kama alikuwa anataka kuoa, angekuoa. So mbona unakuja kwa mitandao kutuambia sisi hatulizaa, tulishika mimba na mkubwa? Ulishika mimba na mkubwa, mbona sasa hivi unatoka kwa hiyo kambi, unatoka Kiganjo kamba? Mbona hukuenda kwako kumwambia mimi siwezi nikaenda mali, nataka unione na huyu mtoto? Ndio sasa hivi unarudi Facebook na TikTok unaanza kuongea huko ati sisi Wakenya tukuhurumie. Tuweze tukakuhurumia. Bwana, mimi siwezi kuhurumia. Juu kuna wengi walikuwa wanatamani hiyo kazi walishindwa kuipata. Kuna wasichana wengi huku nje walikuwa wanatamani hiyo kazi walishindwa kupata. Lakini nyinyi mmepata kazi ya kupanua miguu. Sasa hiyo ndio asante yenu. So mimi naambia wale wenye walikosa hiyo kazi, next recruitment, muombe Mungu nyinyi mchukuliwe. Nafasi zenu ziko hapo. Ya Cheruto ndio hiyo. Yeye ameshapata askari kwa tumbo. Yako na askari kwa tumbo anafanyia huko recruitment. Mzazi ameshapata askari kwa tumbo. Sasa mama ya Cheruto uko na mjukuu ni polisi, ako kwa tumbo. So usikuwe na shida. Wewe uko na already na polisi kwa tumbo. Na huyo mkubwa akikua, na huyo mimi huyo mkubwa, ukiona huyo msichana anaendelea sana, nakwambia bila kuficha, ukiona akiendelea sana na akikwambia akisema atakutaja. Eh? Hivi tu. Ama piga. Ukiona anajaribu, ndio ameanza kwa mtandao. Usiharibie huyo mkubwa kazi. Mkubwa, kama unajijua wewe uko Kiganjo, ukisikia huyo Cheruto anaendelea kusema na anasema atakutaja, muite nini?